Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'du, fa a'udhu billahi minash shaitani rajim. Mpendwa msikilizaji wa Radio Ahmadiyya 99.3, upendokwawote bila chuki kwa yeyote, tunakuletea darasa la Nurul Quran ambapo utakuwa nami Mwalimu Ali Saleh Hassan nikiwa na wenzangu wawili ambao ni Sheikh Ali Dina Tahir Saib na Mwalimu Abdullah Hamis Mbanga. Katika darasa hili tutajifunza Quran tukufu na mafundisho yake ikiambatana na ujumbe wake kwa undani zaidi na utangulizi wa kila sura ambao itakusaidia kujua madhumuni ya sura isemavyo na kadhalika. Na katika Quran tukufu kuna juzu 30, sura 114 na aya 6348, hiyo ikiwa ni pamoja na bismillahi. Na leo tutaanza darasa hili kwa Suratul Fatiha ambayo ni sura ya kwanza na ni utangulizi wa Quran tukufu. Na namkaribisha Mwalimu Mbanga Sahib. Karibu Mwalimu Mbanga.
Jazakumullah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lilislam wama kunna linahtadiya illa an hadana Allah. Wa sallallahu ala ashrafil makhluqat sayyidina wa maulana Muhammadan khataman nabiyyin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa azwajihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunamshukuru Allah ambaye ametuwezesha leo hii kukutana hapa katika studio za 99.3 Radio Ahmadiyya hapa Mtwara, kwa fadhili za Allah na kwa rehema zake, tukichangia katika darasa la Nurul Quran ambapo tutakuwa tukieleweshana mawili matatu kuhusiana na mafundisho matukufu yaliyoletwa na mtume wetu mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kitabu hiki cha Qur'ani ambacho bila shaka ni mteremsho uliotoka kwa Rabbul Alamin. Kabla hatujaingia, sawa na alivyotangulia kueleza hapa Maalim Ali Saleh Hassan kwamba tutaanza na Surat al-Fatiha ambayo ndiyo sura ya kwanza katika mpangilio tulionao wa Qur'an tukufu. Tujue ya kwamba Qur'ani ni nini kwanza kabla hatujaingia katika kuieleza na kuisoma sasa katika ufafanuzi mbalimbali. Qur'ani tukufu ni mkusanyiko wa funuo alizopewa mtume mtukufu wa Islam Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ufunuo huu uliendelea kuteremka hatua kwa hatua kwa kipindi cha miaka 22. Lugha ya asili ya Qur'an tukufu ni Kiarabu, na maana ya neno Qur'ani kwa Kiarabu maana yake isomwayo sana. Muundo wa Qur'an tukufu kilugha ni wa kuvutia na mfumo wake ni wa ushairi uliofasaha sana na unaompendeza msikilizaji hata pale inapoghaniwa na wajuzi wa usomaji. Qur'an tukufu ndio msahafu mtukufu kwa Waislamu, ndio mwongozo wa sheria na maamrisho yote ya kidini, ndio dira kuu ya maisha ya kila Muislamu kijamii, kihulka na kiimani. Pia ni kitabu chenye falsafa ya kina ya kidini na kidunia. Ndani ya Qur'an tukufu pia kuna elimu pana juu ya mambo mbalimbali ya dunia na hali kadhalika kuna bishara nyingi juu ya mambo yajayo. Kitabu hiki kiliteremshwa zaidi ya miaka 1400 iliyopita katika jangwa la Arabuni juu ya mtu anayetajwa kuwa ndiye mbora wa viumbe wote, Khatamun Nabiyyin, mwenye daraja kubwa na adhimu kabisa mbele ya Allah, Hazrat Muhammad Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Pamoja na kuitwa Qur'ani, Qur'ani tukufu pia inayo majina mengine kadhaa ambayo yametajwa humo humo ndani ya Qur'ani yenyewe. Miongoni mwa majina hayo ni Alkitab, yaani kitabu, Alfurqan, yaani kipambanuzi, Aldhikri, ukumbusho, Albayan, ubainifu, Alburhan, dalili, Alhaq, ukweli, Atanzil, uteremsho, Alhuda, mwongozo, Alhukmu, hukumu, Alhikma, hekima, Almawaidha, mawaidha, na Arrahma, yani rehma. Qur'ani tukufu kama alivyosema Ustadh Ali Saleh ina sura 114. Kila sura ina vifungu kadhaa viitwavyo aya. Jumla ya aya za Qur'ani ni 6348. Idadi ya aya hutofautiana katika sura mbalimbali za Qur'an tukufu. Kuna sura ndefu zenye aya nyingi na kuna sura fupifupi zenye aya chache. Sura ndefu kuliko zote ni Surat Al-Baqara yenye aya 287 na sura fupi kuliko zote ni Surat Al-Kauthar yenye aya 4 tu. Sura za Qur'an tukufu pia zimegawanyika katika makundi mawili. Zile zilizoteremka Maka huitwa Makia na zile zilizoteremka Madina zinaitwa Madania. Sura zote za Maka, yaani zile Suratul Makia, ziliteremka kabla ya mwaka 622 kwa kalenda ya AD, na za Madina ni zile zilizoteremka kuanzia mwaka huo wa 622 mpaka mwaka 632. Qur'an tukufu ilianza kuteremshwa mnamo mwaka 610 na uteremsho wake ulikamilika mnamo mwaka 632. Mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisisitiza sana umuhimu wa kuisoma na kuielewa Qur'an tukufu. Kuna hadithi inayopatikana katika Sahihu al-Bukhari ambayo imepokelewa na Hadhrat Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu ambaye anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani ziwe juu yake, khairukum man ta'allama al-Quran wa 'allamahu, mbora wenu ni yule anayejifunza Qur'ani na kisha akaifundisha kwa wengine. Pia kuna hadithi vile vile iliyopokewa na Hadhrat Abdullah ibn Abbas ambayo inasema alladhi laisa fi jawfihi shay'an min alquran fahuwa kalbaitul kharibat, mtu yeyote ambaye asiyekumbuka chochote kwa ghaibu katika Qur'ani ni kama nyumba isiyokaliwa na watu. Hadithi hii inapatikana katika sahihi, katika kitabu cha Tirmidhi. Akizungumzia Qur'an tukufu, muasisi mtukufu wa jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya Hadhrat Mirza Ghulam Ahmad Al-Qadiani alayhi salatu wassalam, Masihi na Mahdi aliyeahidiwa, anasema katika vitabu vyote vilivyoteremshwa ardhini ni Qur'ani tukufu pekee iliyothibitika kwa uwazi kuwa ni neno la Mungu. Mafundisho yake ya uokovu yamejengwa katika msingi wa ukweli na yanaendana na asili ya mwanadamu. Mafundisho yake ni makamilifu na imara kiasi kwamba kuna dalili za kutosha zishuhudiazo ukweli wake. Mafundisho yake yako mbali na kila aina ya shirki, uzushi na ibada ya viumbe. Qur'an tukufu imejaa shauku ya mdhihiriko wa umoja wa Allah na utukufu wa kiungu wa Mola wetu mwenye adhama. Maneno haya yamo katika kitabu Barahini Ahmadiyya.
Na mpendwa msikilizaji, unaweza kututumia ujumbe mfupi wa maandishi kupitia namba 0674 55 55 23 ukituambia jina lako, mahali ulipo na vipi hali ya usikivu wa redio yetu hapo ulipo. Naam, Sheikh Said, karibu.
Alhamdulillahi rabbil alamin, assalatu wassalamu ala rasulihi khatamin nabiyyin wa afdalil mursalin Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wasallam. Wa subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Nashukuru sana Mwalimu Abdullah Mbanga kufafanua kuhusu Quran tukufu na fadhila zake na maelezo marefu tu. Quran tukufu ni kitabu cha Allah na hakina mfano wake kama tunafahamu kabisa. Kitabu hiki ni Khatamul Kutub, kitabu bora kushinda vyote vilivyoandikwa na vitakavyoandikwa mpaka siku ya Kiyama. Tunakuja katika sura Al-Fatiha. Neno sura kwa hakika ni neno la Kiarabu lenye maana ya manzilatun, yani cheo, alamatun, alama. Ukuta mkubwa unaitwa sura. Pia jengo kubwa na kitu kilichokamilika pia inaitwa sura katika Kiarabu. Sura jamu yake suwarun. Mpendwa msikilizaji, sura ya Quran inaitwa sura kwa sababu kila sura unayosoma daraja lako linapanda hatua kwa hatua mbele ya Allah mtukufu. Vile vile kila sura ni jengo kubwa na jengo zuri sana la kiroho inayokujenga kiimani. Neno sura ni neno lililotajwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa kila kipande chake maalum cha Quran tukufu, kama Allah mtukufu alivyosema katika sura Al-Baqara aya 24, in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mithlihi, na ikiwa mna shaka kwa hayo tuliyomteremshia mtumishi wetu, basi leteni sura iliyo mfano wa hii. Vile vile Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam alitaja sura kwa jina lake katika hadithi moja. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, unzilat alayya anifan suratun faqara bismillahir rahmanir rahim inna a'tainaka al-kautsar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam alisema, hivi punde imeteremshwa sura, halafu akaanza kusoma Surat Al-Kautsar ambaye ni sura ndogo katika Quran tukufu. Kwa hiyo sura za Quran zimetajwa kwa majina na Allah mtukufu, wala hazikutajwa na mwingine min ghairi yake.
Naam, Mwalimu Mbanga Sahib.
Jazakumullah. Nadhani Sheikh Sahib Ali Dino Tahir ameeleza kwa upana mzuri kabisa maana ya sura na ametufafanulia jinsi sura zilivyopata majina katika Quran tukufu. Na kwa kuwa darasa letu kama tulivyosema tunaanza na Surat Al-Fatiha ambayo ndio sura ya kwanza. Kwa hivi ni vizuri pia tukitumia nafasi hii kuangalia kwa ujumla mukaddamat wa sura yenyewe ya Al-Fatiha kabla hatujaanza kwenda kuichambua kwa undani na kuangalia maana zake za neno kwa neno na falsafa mbalimbali zinazobebwa na sura hii tukufu. Basi tuiangalie kwa ujumla sura yenyewe ya Al-Fatiha inabeba mambo gani, ili tujue tunaelekea katika sura yenye mtazamiko gani. Sura ya Al-Fatiha iliteremka Maka, aya zake ni 7. Sura hii kwa mukhtasari imeanza kwa kueleza sifa kuu za Allah, sifa ambazo bila shaka ni msingi wa sifa zote za Allah tulizoelezwa na tusizoelezwa. Ni sifa za ulezi wake, huruma yake, ukarimu wake na umiliki wake. Sura hii pia inataja lengo kuu la kuumbwa kwa mwanadamu, yaani kufanya ibada.
huku ikieleza jinsi mwanadamu anavyohitaji zaidi msaada wa Allah katika jukumu hili la ibada katika maisha mazima ya kimwili na ya kiroho. Katika sura hii pia tunafundishwa dua madhubuti kabisa ya kuomba mwongozo wa Allah katika maisha yetu ya sasa na ya baadaye, na kwamba mwanadamu kiasili huishi kwa kuiga waliomtangulia. Katika sura hii pia tumefundishwa dua ya kuomba kuwezeshwa kuiga mifano ya watu wema waliopita kabla yetu na kuepushwa na mifano ya waovu na wapotevu waliopita. Kwa mujibu wa mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kwamba sura hii imegawanywa katika sehemu mbili. Sehemu moja ni kwa ajili ya Allah mwenyewe subhanahu wa ta'ala, na sehemu ya pili ni kwa ajili ya mja wake. Hivyo kadiri mtu atakavyojibidiisha kuzama kwa kina katika utafiti wa maana na falsafa za ndani kabisa za sura hii, bila shaka atapambanukiwa na nuru ya kimbinguni itakayomwezesha kwanza kuzifahamu na kuzielewa sifa za muumba wake, na pia atajaliwa uwezo wa kujitafuta na kujitambua yeye mwenyewe. Hili bila shaka ndilo jambo la msingi kabisa katika safari yetu ya kutafuta ukaribu na Mola wetu. Kwa mukhtasari, Suratul Fatiha ni hazina kubwa ya elimu ya kiroho. Ni sura fupi yenye aya 7 tu, lakini ni mgodi mkubwa wa elimu na hikma za kimbinguni. Ni sura yenye baraka kubwa sana kuendelea kuisoma mara kwa mara. Pia zoezi la aina hii humwongezea mtu ufahamu, na pia kuisoma Suratul Fatiha mara kwa mara ni dua kubwa na njema kwa ajili ya kumkinga mtu na kumponya mtu na matatizo mbalimbali yanayoweza kumkabili, yawe ya kimwili au yawe ya kiroho.
Naam, mpendwa msikilizaji, huyo ni Mwalimu Abdillah Hamis Mbanga. Hivi sasa ni saa 2 na dakika 53, bado tukiwa tunakuletea darasa hili la Nurul Quran kama ambavyo limeelezwa na wataalamu wetu hawa waliopo humu ndani.
Na tunaendelea biidhnillah kwamba baada ya kujua Suratul Fatiha ni ipi hasa na imebeba nini ndani yake, kabla hatujafikia katika kuitafsiri neno kwa neno, tunakuja sasa katika majina ya Suratul Fatiha. Kama ambavyo shekhe wetu hapa alikwisha eleza kwamba hata jina sura lilitolewa na Allah mwenyewe, na hata majina mbalimbali ya sura hizo yalitolewa na Allah mwenyewe subhanahu wa ta'ala, ama yalitolewa na Mtume mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kuzingatia mada husika ya jambo linalozungumzwa katika sura hiyo. Kwa hivi Suratul Fatiha, kutokana pengine na ukubwa wake na utukufu wake, inayo majina kadhaa. Jina maarufu sana na lililozoeleka zaidi kwa sura hii ni Al-Fatiha, yaani ufunguzi. Imeitwa sura ya ufunguzi kwa kuwa ni sura ifunguayo kitabu kitukufu cha Allah. Pia sura hii ni ufunguo wa kheri nyingi sana katika maisha ya kila siku. Hii pia ni ufunguo wa elimu ya kiroho. Kwa mujibu wa riwaya kadhaa ni kwamba sura hii mwanzoni ilikuwa ikiitwa Al-Fatihatul Kitab, lakini baadaye jina hili likafupishwa na kubaki ikiitwa Al-Fatiha. Jina la pili inaitwa As-Salat, yani sala. Sura hii kuitwa sura ya sala, maana yake ni maombi yaliyo rasmi katika Uislamu. Ni kutokana na umuhimu huu ndipo sura hii ikafaradhishwa kusomwa katika kila rakaa ya sala ya Kiislamu. Mtume mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwahi kutuambia ya kwamba sala ya mtu haiwezi kukamilika isiposomwa Suratul Fatiha katika rakaa zake. Hata nidhamu Ya ufanyaji wa maombi katika dini tukufu ya Islam huanzwa kwa usomaji wa Surati al-Fatiha, kisha hufuatiwa na sala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha ndipo mtu huleta maombi yote anayohitaji, iwe yale yaliyobainishwa katika Qur'an tukufu na hadithi za mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam, au maombi mengine ambayo mtu ataona ana haja ya kuyafikisha mbele ya Mola wake. Jina la tatu ni Alhamdu, yaani sifa njema. Hii ni kama tulivyosema mwanzo, ni sura iliyobeba sifa zote kuu za Allah. Sifa nne ambazo ndizo mama ya sifa zote za Allah zilizodhihirishwa katika Qur'ani tukufu, na sifa zile ambazo hazikudhihirishwa. Sifa hizo nne ndizo zinazobeba sifa hizo, na sifa hizo zinapatikana katika surati al-Fatiha. Na hivyo kwa kuisoma sura hii mara kwa mara, mtu hupata baraka ya kuwa amefanya dhikri kubwa ya Mola wake, kwa sababu ikumbukwe katika majina ya Qur'an tukufu tuliyosoma pia mojawapo ni dhikri. Kwa hiyo kusoma Qur'an tukufu ni dhikri, lakini kusoma surati al-Fatiha bila shaka itakuwa ni dhikri kubwa. Jina la nne ni Ummul Qur'an, yaani mama ya Qur'ani. Jina hili linamaanisha kuwa sura hii ndiyo msingi wa mafundisho yote ya Qur'an tukufu. Ni sura inayotoa dokezo muhimu la mfumo mzima wa mafundisho yaliyomo katika Qur'ani tukufu. Hadhrat Mirza Ghulam Ahmad al-Qadiani alayhi salatu wassalam, Masihi na Mahdi aliyeahidiwa, akielezea jina hili anafafanua kwa usemi ufuatao. Anasema Surat al-Fatiha imeitwa Ummul Quran kwa kuwa imebeba jumla ya maana nzima ya Qur'an tukufu katika namna ya ukamilifu wa ajabu. Imekuwa ni kama kibuyu kilichosheheni vitu vyote vya thamani vya Qur'an tukufu. Sura hii kwa jinsi ilivyo ni kiota kwa ajili ya ndege wote wanaotafuta elimu na ufahamu wa kiroho. Haya yanapatikana katika kitabu chake cha Ijazul Masih ukurasa wa 72. Jina la tano ni Al-Qur'anul Azim, yaani Qur'ani kubwa. Jina hili linamaanisha kwamba ingawa sura hii imeitwa kuwa ni mama ya Qur'ani, haimaanishi kuwa si sehemu ya Qur'ani, bali inaashiria kuwa ingawa sura hii ni miongoni mwa sura fupi zenye aya chache, lakini ina kina kirefu cha maarifa na upana mkubwa wa elimu miongoni mwa sura za Qur'an tukufu. Jina hili la Qur'anul Azim limetajwa katika Qur'an tukufu yenyewe pale Allah alipomjulisha mtume wake ya kwamba walaqad atainaka sab'an minal mathani wal Qur'an al-azim, na kwa yakini tumekwisha kupa aya saba zisomwazo sana, zisomwazo mara kwa mara na Qur'ani kubwa. Sura Al-Hijri aya ya 88. Bila shaka hili linathibitisha kuwa Suratul Fatiha ni sura yenye hadhi kubwa mno mbele ya Allah aliyekiteremsha kitabu hiki kitukufu. Sura hii pia inaitwa Saba al-Mathani, yaani aya saba zisomwazo mara kwa mara. Jina hili sawa na lile lililotangulia pia yanapatikana katika aya tuliyokwisha inukuu. Humaanisha kwamba aya saba fupifupi zilizomo katika sura hii zinajibu maswali na kutoa suluhisho la mahitaji yote ya kiroho kwa mwanadamu. Hali kadhalika jina hili linasisitiza umuhimu wa kusomwa kwa sura hii mara kwa mara katika maisha yetu ya kila siku. Utukufu wa surati al-Fatiha pia unabainishwa katika hadithi ya mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam inayosimuliwa na Hadhrat Rafi bin Mualla aliyesema, qala li Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam aliniambia, ala uallimuka a'zama surat fi al-Quran kabla an takhruja min al-masjid, je, nikufundishe sura kuu katika Qur'ani kabla hujatoka msikitini? Fa akhadha biyadi, basi akanishika mkono wangu. Falamma aradna an nakhruja qultu, tulipokaribia kutoka nikamuuliza, ya Rasulallah, ewe mtume wa Allah, innaka qulta la uallimannaka a'dhama suratun fil Qur'an, wewe uliniambia kwamba utanifundisha sura kuu katika Qur'an. Qala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, alhamdulillahi rabbil alamin hiya sab'ul mathani wal qur'anul azim alladhi utituhu. Akasoma alhamdulillahi rabbil alamin na kusema hii ndiyo aya saba zisomwazo mara kwa mara na ndiyo Qur'ani kubwa niliyopewa. Hadithi hii inapatikana katika kitabu cha Bukhari, babu fadhailul Qur'an. Jina la saba ni Ummul Kitab, yaani mama ya kitabu. Hadrati Imam Mahdi Mirza Ghulam Ahmad al-Qadiani alayhi salatu wassalam anasema kuhusu jina hili ya kwamba sura hii imeitwa Ummul Kitab kwa kuwa ndiyo yenye msingi wa mafundisho yote ya Qur'an tukufu. Imepewa jina hili kutokana na ukamilifu wa mafundisho yake kuhusiana na masuala yote ya kiroho. Mtu anayemtafuta Mungu hawezi kufikia lengo lake hadi pale moyo wake utakapojazwa uelewa juu ya sifa tukufu za Allah na kauli nyenyekevu za viumbe wake. Kwa ajili hii hakuna mwongozo mwingine uliotolewa na Allah ambaye ni Mola wetu wa pekee ufananao na sura hii ya Al-Fatiha. Haya yamo katika Ijazul Masih ukurasa wa 73. Sura au ya jina la nane ni Ashifa, yaani ponyo. Imeitwa ponyo kwa kuwa mafundisho na hikima zilizosheheni katika sura hii huponya maradhi yote ya kiroho. Sura hii ni kama dozi ambayo humsaidia yeyote mwenye udhaifu wa kiroho kuepukana na udhaifu huo endapo ataitumia mara kwa mara. Basi pindi mtu anapojisikia kuwa na udhaifu wa kiimani, aongeze idadi ya usomaji wa sura hii tukufu, inshallah anaweza kupata afua kutokayo kwa Mola wake. Jina lake la tisa ni Ar-Ruqya, yaani kinga. Licha ya kuwa sura hii ni ponyo, lakini pia sura hii ni kinga madhubuti dhidi ya udhaifu wa kiroho. Hivyo basi, hata yule ajidhanie kuwa ni mtu mwema, mwenye imani thabiti na asiye na magonjwa yoyote ya kiroho, bado atahitaji huduma ya sura hii kwa ajili ya kujikinga ili asifikwe na maambukizi ya kiroho. Hadhrat Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad radhiallahu anhu, khalifa wa pili wa Masihi aliyeahidiwa, anasema kuwa pia sura hii hutoa kinga dhidi ya shetani na wafuasi wake na huimarisha mioyo ya wanadamu dhidi ya viumbe hao. Na Surat Al-Fatiha pia imeitwa Al-Kanz, yani jina lake la 10 ni Al-Kanz. Kwa jina hii inamaanisha kuwa sura hii imebeba hazina kubwa ya elimu. Maana kanz maana yake ni hazina. Ni kama kwamba mukhtasari wa elimu yote iliyoletwa na Qur'an tukufu umefichwa katika namna ya ajabu kabisa ndani ya sura hii ndogo ya Al-Fatiha. Ni kama vile namna zote za uandishi zitumiwavyo duniani. Tunaweza kuona ya kwamba mitindo wanayotumia waandishi mbalimbali wa vitabu duniani wameiga tu kutoka mtindo ambao Allah ameutumia katika uandishi wa Qur'ani tukufu. Tunaona leo duniani waandishi wote wanapoandika vitabu huanza kwa sura ndogo ya utangulizi au dibaji mwanzoni mwa kitabu hicho, na katika dibaji au utangulizi huandikwa kwa ufupi maudhui nzima ipatikanayo katika kitabu hicho kabla ya msomaji sasa kuingia katika mfumo katika upana mzima wa somo lenyewe. Wanaandika dibaji ili msomaji akisoma dibaji kwa ufupi aweze kuielewa dhana nzima ya hadithi na simulizi anayokwenda kupewa. Basi hivyo hivyo Allah ameitumia Surati al-Fatiha kuweka kwa mukhtasari mada zote na hadithi zote alizozijadili ndani ya Quran tukufu, ili kwamba msomaji baada ya kusoma Surati al-Fatiha aweze kujua mwelekeo na mfumo mzima wa mafundisho ya Quran tukufu yakoje.
Na mpendwa msikilizaji, huyo ni Mwalimu Abdullah Hamis Mbanga akituelezea na kutufafanulia kwa kina majina ya Suratul Fatiha. Mwalimu, ulitumia neno hadhrat, pengine kuna mtu anaweza akawa hajui maana hii ya hadhrat. Unakusudia nini unapotumia hadhrat?
Tunapotumia hadharat tuna maana ya heshima. Hadhara ni heshima. Mtume mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam daraja yake ni ahdhur, yaani mwenye heshima kubwa. Hadharat pia maana yake ni mtu ambaye mdhihiriko wake, yani uwepo wake haupotei duniani, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na kwamba amefariki miaka mingi iliyopita, lakini leo bado kwetu ni hadharat, kwa sababu uwepo wake bado unapatikana duniani. Kwa hivyo mtume wetu mtukufu sallallahu alaihi wasallam nadhani ni mtu aliyeleta rutuba kubwa ya kiroho iliyotuhuisha watu wote, ndio maana tunamuita hadharat. Na pia watu wengi wengine waliofanya hivyo, waliofanya kazi njema za dini, wacha Mungu wakubwa, tunatumia neno hili hadharat. Hivyo tutalitumia kwa masahaba wote wa mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tutalitumia kwa Masihi aliyeahidiwa Hadhrat Mirza Ghulam Ahmad Al-Qadiani alayhi salatu wasalam, lakini pia tutalitumia kwa masahaba wake na makhalifa wake.
Naam, Sheikh Ali Jina Sahib.
Kama amefafanua mwalimu wetu Mwalimu Abdullah Mbanga, Hazrat tunatumia kwa sababu ya heshima yake, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka leo, ingawa amefariki, lakini mpaka leo anasababisha kuhuisha watu. Yuko hai kiroho, anahuisha watu wengi wanaelekea kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu yake yeye. Kwa hiyo kwa upande mwingine yuko hai ambaye anahuisha, anasababisha watu wapate uhai mkubwa sana mpaka siku ya Kiyama. Kwa hiyo neno hilo Hazrat inatumika kwa sababu ya heshima yake, ambaye kama yupo, lakini sisi wote tunaamini, Waislamu wote tunaamini kimwili Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alishafariki na kiroho yupo hapa. Na tunaposali sala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunaposalia inafikishwa kwake na tunapata thawabu kubwa. Watu wanasema, wanazuoni wanasema kila ombi linakubalika, lakini ombi moja linasababisha kukubaliwa mtu ni kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Naam, Mwalimu Mbanga Sahib.
Ni kweli Sheikh amenifungua jambo moja ambalo nimelikumbuka hapa kutokana na majibu yake. Ni kwamba hata tunaposoma ile Darud Sharif, swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika sala tunapoisoma tunasomea kama mtu ambaye yuko hai, assalamu alayka ayuha nabii wa rahmatullahi wa barakatuh, amani iwe juu yako ewe nabii wa Allah, pamoja na rehema zake na baraka zake. Kwa hiyo ni maanake Mtume sallallahu alaihi wasallam kiroho tunakuwa naye yuko hai, ingawa kimwili amefariki. Nitaka kuongezea hilo.
Maanake watu wanasema kwa mfano kinyume chake tukiangalia, mtu mmoja amesema yule amefariki. Amemuuliza amefariki, je, alikuwa hai? Manake watu wengi wapo tu hawaleti athari yoyote duniani kama wako wafu. Lakini mtu ambaye amefariki karne na karne imepita, lakini watu wanaongoka kwa sababu yake yeye, yuko hai, hajafa. Na mtu yupo lakini haleti mabadiliko katika nafsini mwake, habadiliki wala haleti mabadiliko katika dunia wala hafaidishi. Ni kama mfu ambaye anatembea tu. Kwa hiyo ameposikiliza kwamba yeye amefariki, anamuuliza, je, alikuwa hai?
Naam, Mwalimu Banga Sahib.
Shekhe anachimbua mambo ambayo yanaongeza utamu zaidi katika darasa letu. Hii hoja aliyoitoa sasa hivi pia na inanikumbusha nadhani katika historia ya Nabiyullahi Isa ibn Maryam, anasema siku moja aliombwa ruhusa na mwanafunzi wake, alifiwa na ndugu yake. Akamwambia naomba ruhusa ya kwenda kuzika. Akamwambia wache wafu wazike wafu wao. Ina maana yule anayeomba wale ndugu zake ni wafu wa kiroho na wanazika mfu wao wa kimwili. Lakini pia tunaambiwa kwenye Qur'an tukufu, ya ayyuhalladhina amanu istajibu lillahi walirasuli idha da'akum lima yuhyikum, kwamba enyi watu mlioamini muitikieni Allah na mtume wake wanapokuiteni katika mambo yatakayowafufueni. Ina maana sisi tunakuwa kama maiti, tukimuitikia mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ndio anatupa uhai. Kwa hiyo shekhe ametupanua kidogo hapa katika maelezo yake.
Naam, asante sana. Majibu hayo yakitolewa na wataalamu wetu juu ya neno hadhrat kama ulivyosikia.